Bado tunaendelea kukupa update kwa kile ambacho kitakwenda kufanyika siku ya Septemba 29, yani mwishoni mwa wiki hii, kuelekea katika pambano la Hassan Mwakinyo na bondia Rayton Okwiri. Kuelekea katika pambano hilo, leo utasikia hapa kile ambacho amekizungumza bondia Hassan Mwakinyo akitamba, ataonesha maana halisi ya nini atakwenda kukifanya kwa katika siku hii ya leo. Sasa nitakupa taarifa kile ambacho amekizungumza bondia Hassan Mwakinyo na kukusomea kile ambacho watu wamekizungumza mara baada ya bondia Hassan Mwakinyo kusema maneno hayo. Lakini nikupe taarifa tu, una nafasi ya kutusapoti kwa kile ambacho tunakifanya kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tusapoti kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako. Lakini pia una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe kupitia katika namba hiyo hiyo ambayo unaiona katika screen yako na email ambayo unaiona katika screen yako. Sasa nikupe taarifa kwa kile ambacho amekizungumza bondia Hassan Mwakinyo kuelekea katika pambano hilo katika siku hii ya leo. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, bondia Hassan Mwakinyo ameendelea kutupa tambo kuelekea katika pambano hilo la Septemba 29 dhidi ya Mkenya Rayton Okwiri. Hassan Mwakinyo katika Instagram ameandika, bado siku chache tu kukaribia siku kuu ya taifa Septemba 29. Nafikiri hii kwangu mimi itaonesha maana halisi ya nini Colorado King Full Guard Vigongo stendi za pilau, akiweka na alama ya ngumi. Hassan Mwakinyo akiweka katika ukurasa wake wa Instagram ujumbe huo. Watu mbalimbali wametoa maoni yao. Msanii wa Bongo Flava mkongwe ameandika, tutapigana tofauti na atakavyotegemea mapema tu siku hiyo. Na Hassan Mwakinyo akamjibu, saa nature sana mzee wako tuli mkono utapigwa na zitapigwa kweli kweli. Zola D255 ameandika, champion kaka, yule Mkenya Okwiri nimemfuatilia, ni wa kawaida sana, jipange tu vizuri, belti tunabaki nayo, ameandika hivyo. Siliboko Hamad ameandika, ngumi biriani 29. Simba lake ameandika, unapigana na mlevi unapiga kelele, akiwa na vialama vya kucheka. Mpone Junior ameandika, sawa champion, ila kwa nini bondia Mkenya anaitwa Memro Lak, anauliza hivyo. Huu mkanda apewe kabla ya fight, maana unaenda kuua, ameandika Platinum News. Na Mudi Jembe yeye anasema kwamba tunasubiri apigwe tucheke, alisikika mlevi mmoja akisema. Ameandika hivyo hivyo kama nilivyokusomea. Bro Mwakinyo champion, piga mafulena hao wanaoimba taarabu, waache waimbe, fanya kwa vitendo braza, ameandika Rashidi Tatu Mkali. Na watu wengine mbalimbali pia wakiandika kwa kile ambacho atakwenda kukifanya bondia Hassan Mwakinyo. Sasa nini mtazamo wako kwa kile ambacho umekisikia hapa kuelekea katika pambano hili la Hassan Mwakinyo kutoka Tanzania na Mkenya Rayton Okwiri? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa kama nilivyokuambia, una nafasi ya kutusapoti kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 kama unapenda kile ambacho tunakifanya. Kupitia katika namba unayoona hapo katika screen yako unaweza kutusupport kuanzia shilingi 500. Lakini pia una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1TZ. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM kupitia katika namba unayoona hapo katika screen yako na email ambayo unaiona katika screen yako, na wasiliana na sisi na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.